Na mke wangu sisi hatuchanji. Sijakaa kukushawishi bwana. Ila nimekuelezea jinsi ilivyo roho ya Mungu itendeo kazi. Sisi tuko kuombea haya mambo yakaisha. Ila tusilazimishane. Hata mimi sijakulazimisha. Kuna mtu nimepigia simu kuja kwa Mungu, simetafuta ni wapi Mungu anaongea nikaja kuongea. Sasa kama kuna kuchagua kwa kwenda kwa Mungu, niende kwa kunywa, niende kwenye pombe, na hii imekuja na option. Hiari kuna nini? Hiari. Sasa basi tusemeje? Tunyamaze wote, tunyamaze wote. Huyu anasema watu wangu watakufa. Huyu anasema watu wangu watakufa. Kwa hiyo Mungu akae katikati, nyamazeni nifanye kazi yangu. Nyamazeni nifanye kazi yangu. Tuangalie wanaokwenda kuchaji waende kimya kimya, wasije wakae kimya kimya. Mimi naungana na mtu yote ambaye anatoa hoja. Tujibu hoja zetu, jibu hoja, wajibu hoja za watumishi. Hata kwa ajili ameleta hoja, umjibu basi. Kwa nini mjibu? Wamjibu Gwajima ambaye sasa hivi ndiye ameonekana ndio nani, ndio kichecheo. Hapo Gwajima hajatoa. Tulianza siku nyingi. Tulianza tuko wengi, tumeanza siku nyingi kupinga hii kitu ambacho inaendelea. Njoo tuunganishe, tuwafanye kundi. Nani afanyiwe kuna shetani hapa? Yuko Mungu amesema yuko hai. Alishabeba madhaifu yetu, akabeba ugonjwa wetu, tunapona kwa jina la Yesu. Yesu ndio mhubiri mimi, na mhubiri mimi na kusema mimi. Yoyote anapomtamka anazinazina. Waislamu wanamjua, Shia wanamjua, Ansari wanamjua. Akishatokea yule ugonjwa anakimbia, ndio anagoka. Kumbe una Mungu wa kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe kipindi hiki anza kugangana kutia mambo yako ndio kati. Hiyo shauri yako kitu tumeshasema, tumeshasema Mungu kwa sisi. Shida yetu ni kusema kweli na sio kweli, si ndio? Ulichokichukia mimi ni mjumbe wa Mungu umefika. Unajua Mungu afanye? Umefika. Mimi na mke wangu sisi hatuchanji.
Mimi mwenyewe never sichanji.
Na wewe?
Sichanji.
Mimi sijakaa kukushawishi bwana.
Watoto wangu hawachanji.
Ila nimekuelezea jinsi ilivyo roho ya Mungu itendeo kazi.
Amen.
Nguvu ya Mungu itendeo kazi.
Amen. Amina.
Wataalamu kwa wataalamu najua wanabashiri, wanajua wanabashiri.
Amen.
Yaani wanatafuta muda mrefu, wanaunganisha unganisha unganisha mpaka kuona matokeo. Lakini watu wa roho tunafunua moja kwa moja, hiki kina hiki kipo au hakipo. Watu wa Mungu tunaona kinachokuja kilikuwepo na ambacho hakipo, tunaviona kwenye Mungu wa roho. Sasa tunapoambia watu hiki hatujaona, tunaona kimefanyika hivi, watu waamini. Ila Mungu alikaa muda mrefu kuchanganya udongo, bamia, kazi, asema twende kazi. Sema afi mtu hapa.
Afi mtu hapa.
Ila anakufa mtu mwenye nini? Mwenye hofu na ambaye hajui Mungu anayeponya.
Amen.
Lakini hata wapo hata Waislamu wasema kama ni Yesu anaponya. Na Waislamu Yesu wao ni huo wamemtaja kwenye Qur'ani yao. Ukisoma Qur'ani sura ya 3 kuanzia mstari wa 41 mpaka 57, ameongelewa Isa bin Maryam Masihi ambaye anaponya watu wanaotoka kuzaliwa kwao, vipofu wanapona, watu wanaongea, na yule mtoto asema ataongea kabla akiwa mtoto, na wasiokuwa kumtii watakufa, watapata neema kuanzia duniani na mbinguni, watahukumiwa. Imeandika Qur'ani kumtaja huyu Yesu nguvu zake na uwezo wake. Sasa ameenda wapi? Ameenda wapi? Ameenda wapi? Msomi wote anakaririshwa, anafanya anakaririshwa. Lakini kuna watu walishapewa roho za kutambua mambo yote duniani. Haleluya.
Amen.
Msomi anakaririshwa tu, si ndio? Sasa kama sisi hapa kuna watu wanakaririshwa, lakini hapa kuna watu wamezaliwa wana vitu vya kwenda kujifunza, wakalisha wengine. Wapo Tanzania tunawabeza tu, tunawaacha tu, watumishi, manabii, mitume. Wapo watu ambao Mungu amewatoa, tena wengine hata hawajulikani, hawana utume wa nabii, lakini wanajua kile kinaendelea.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sijawahi kuambia wewe na kulazimisha usifanyeje, usichanje, lakini unatambua, unaelekezwa. Hivi weje hii dawa ya chanjo, kwa nini washinda kuja kutuelezea? Sasa akipigwa mtu react mwenye pressure, mwenye upungufu hivi, inamwathiri vipi? Na hamna, hawaelezi. Chanja, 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 chanja. Kwani wewe ushaugua toka umezaliwa? Mwingine hajaugua muda mrefu. Leo unasema nitakufa, nitakufa. Kwani wewe ugonjwa utakufa? Kama Mungu amekulinda usife, usife, usiugue miaka mitatu minne, ndio utakuwa Mungu amechagua kufa kwa chanjo. Kama ni corona utakufa tu. Anayekufa kwenda kuzikwa, anayekwenda kama Elia.
Anayekwenda kama Enoki, wote watoka kwenye macho ya wanadamu, watoka kwenye macho ya nini? Ya wanadamu. Kwa hiyo kwa nini uogope kwamba kufa kwa namna gani? Ila nimesema wenye haki watairithi nchi milele. Watairithi nchi milele.
Amina baba.
Anasema wenye haki watairithi nchi milele.
Amen.
Sasa kama tunalisi nchi, hatulisi ugonjwa, hatulisi kifo, hatulisi uoga, tunalisi vya wana wa Mungu ambao kuna na uzima, kuna furaha, kuna baraka, kuna amani, kuna kila kitu.
Amen. Amen.
Kila neno ni roho. Ndio maana jana nilikuwa naambia rafiki yangu ametoka Arusha yule. Nikaambia wakati unafunga ndoa ulikubali furaha na shida. Shida hii imekuja, imechukua muda mrefu kwa sababu unaitamka kila siku, unaitamka kila siku. Inapokuja si magonjwa, unapokuja uzima, uende siku, mimi mzima asante, unasahau kushukuru. Lakini inapokuja ugonjwa, naumwa, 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 unatembea naumwa mwezi mzima unatamka. Inajiumba ile, inajiumba ni roho. Inakaa muda mrefu.
Amina, amina.
Inapokuja kifo, inaangalia kifo hajakuja, tuanze kuwa elimu, tuanze kuwa ndoa. Ile ndoa ile inakuwa muda mrefu.
Amen.
Yote ni roho.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi namjua Mungu nayemtumikia.
Amina.
Na ndio anaongea, si anaongea kwa kubashiri. Anaongea mimi kwa sauti, anaongea mimi kwa mafunuo, anaongea mimi kwa ndoto, anaongea mimi kwa namuona Mungu.
Amen.
Na sikae naye uaga na lazimisha na watu watembee na Mungu huyo wamuone na wafurahi, na imekuwa.
Amen.
Unakaa juu juu huku, inakuwa baraka mtu mmoja mmoja kuangamiza wengi wapate kujinafuika. Ndipo kuna ugomvi. Ndipo nini? Kuna ugomvi.
Amina.
Lakini tupo tunaijua Tanzania ambayo Mungu amekusudia miaka 10 itakuwaje inayokuja.
Amina baba.
Waje watulize na waandike, alafu itokewa kama itokewa watakuja watufunge basi. Tunajua Tanzania inayofanyaje? Inayokuja na watu watakaokuwepo.
Amen.
Na viongozi watakaokuwepo tunajua. Nimekwambia hivi, hata mtu anakupigia simu kukulazimisha twende kanisani. Wewe una muda kwenda mpaka uambiwe. Kwa hiyo unatembea Mungu wako ndio ambaye anasema nini? Twende kanisani. Kwani unajua kama kuna Mungu kamwabudu kamtufu mwenyewe kwa akili yako na maana akili yako na ufahamu wako mpaka upigiwe simu? Haleluya.
Amen.
Mtafute Mungu kwa uwezo wake na kwa akili yako na kwa nguvu zako.
Amen.
Na Mungu amesema watakaotafuta kwa bidii nitaonekana kwao. Napenda wanipendao. Na wanitafuta kwa nini? Kwa bidii. Wataniona. Wafanyaje? Wataniona. Kwa mfano. Na huko wanasema hawa ambao wanasema hamna Mungu tutawaona wakifanyaje? Wakidondoka. Sasa tumeombea, sisi tumefunga hapa sasa hivi. Mfungo leo siku ya ngapi? Siku ya 20 na ngapi? 28. 20 na ngapi? Na 8. Na bado tunaendelea. Tumeomba Mungu tufunge siku sasa kuiokoa taifa, tuokoe watu walio na chanjo, tuokoe watu wanaohangaika na naruku, tuokoe watu wanatabika na bei mbaya, tuombee watu mambo yageuke kwenye nchi, tukae kwa amani, tupate baraka za Tanzania, tuzilisi, tuziongelee, tuzifurahie.
Amen.
Sasa kutikitimisha mfungo, alafu bado mmepandisha mabega, mnabadilisha, mnakwenda, hamleti amani, mnaongea mambo ya Mungu, wote mtaondoka.
Amina, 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 amina.
Sasa watajua nabii wapo au hawapo. Nabii wapo au hawapo. Mimi nakwambia nabii ni roho ya Mungu, haijai kuondoka.
Amen.
Mungu ndiye anasema hadi mbingu ni kiti cha mbingu ni kiti changu cha enzi, na duniani bali pa kuweka nini? Miguu yangu, si ndio? Sasa Mungu ametoka nini ardhi na mbinguni. Yeye yuko kila mahali, afanyeje? Ameenea. Wafanyaje? Wakachanje.
Amen.
Wasasifiwe.
Amen.
Wasasifiwe.
Amen.
Lakini wao ambao wamepata Mungu na mjua Mungu amefanya maajabu na ishara, sio kwa hadithi, sio kwa nini? Sio kwa hadithi.
Amina.
Unaona kabisa inatokea. Watu wanapona, watu wanafunguliwa, watu wenye uzito wanapata ujauzito, watu wanaolewa. Sasa alafu wewe unakwenda kusema hivi kutembea tembea na kujiweka nini? Mauti ndani yako. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukikwenda sehemu kwa barakoa kwa sababu kuna watu hawaelewi, hawana imani ya kwako, wewe vaa. Si ndio?
Amina.
Lakini unapotoka kwenye wewe tembea ukiwa huru.
Amina.
Ila wanasema tunachanja, waangalie wana imani kama wewe.
Amina.
Lakini hao waelimishe, wafanyeje? Waelimishe. Tunataka waelimishe watu ambao wana imani kama wewe.
Amina.
Tuangalie Dawa zote zimekuja huku, zipo vichupa vya kukohoa vyote vina makaratasi na imeeleza madhara yatakayopata na kutokea. Sasa chanjo yenyewe inakaribishwa, haionekani madhara yake muda mfupi utakaokuja, lakini mwisho kinachotisha hiyo chanjo ambayo nasema tuchanje, tuchanje. Watu wanasema wataalamu ambao wanasema ni wataalamu wote walikataa, au walikataa, waliokubali wenyewe.